Leo tumekuja kuweka kambi kwao na Nassoro, sehemu ambapo wazazi wake wanapatikana maeneo ya Mbagala. Kubwa zaidi ambalo limetuleta huku ni pamoja na taarifa ambazo sio nzuri kwa upande wa Nassoro. Mama yake kidogo amekutana na ibada ya maradhi, atatuambia nini ambacho kimetokea mpaka hivi sasa na wako kwenye hatua gani. Nadhani tukianzia hapo wanamichezo watakuwa wana wasaa wa kusikiliza nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Nassoro. Nassoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kweli juzi usiku mamangu alipata ajali, ajali ambayo imempelekea mpaka saizi tunavyozungumza mimi na wewe amelazwa Muhimbili Moi, anatakiwa kufanyiwa operation, awekewe vyuma ndani ya mfupa. Hila operation ilibidi ifanyike jana usiku, lakini imeshindikana kufanyika kwa sababu pressure bado ipo juu. Kwa hiyo mama bado ipo hospitali, sisi tumetoka hospitali kama familia, tumekuja nyumbani kukutana kuangalia jinsi gani tunaweza kwenda kumsaidia mwenzetu hospitali. Huyu ni mama yangu mzazi. Kwa hiyo yoyote atataka kuwasiliana na mimi, namba za simu 0765 54 51 15. Kuna namba za WhatsApp 0657 91 98 57.
Sawa Nassoro, watakuwa wamekupata wana michezo na wadau wa michezo watakutafuta ili kukupa angalau hata pole kwa hii ibada hii ambayo mko nayo kwa hivi sasa. Nassoro, kuna mengi ya kuzungumzia pia yanayohusu michezo. Tukumbuke kwamba kesho JKT Tanzania dhidi ya Young Africans pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo wa kutamatisha ligi kuu ya NBC itachezwa majira ya saa 10 michezo yote. Lakini kwa nini jicho la watu wengi na utazamia mchezo wa Young Africans na JKT Tanzania? Nassoro atatuambia pengine nini ambacho yeye amekibaini, lakini pia msafara wa Young Africans utatokea pale Jangwani kwenye makao makuu ya club mpaka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nini ambacho kimefanya Young Africans kesho wawe wana msafara mkubwa kutokea Jangwani mpaka kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo? Nassoro yupo karibu na club, atatufahamisha pia nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu mpaka kufanya hicho ambacho wanakifanya siku ya kesho. Asalamu alaikum kwa mara nyingine.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka mida hii, na tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe kesho. Kesho ni siku kubwa sana kwa Yanga Afrika. Kesho ni siku kubwa sana kwa Yanga Afrika. Shabiki wa Yanga popote ulipo, kesho ni siku yako kubwa mno duniani hapa kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo shabiki wa Yanga yoyote unatakiwa uje Meja Jenerali Isamuhyo. Tunataka Meja Jenerali Isamuhyo ikifika saa 8:30 hiyo imefurika kama juzi ilivyofurika uwanja wa KMC. Juzi nawapongeza mashabiki wa Yanga Afrika. Maana yake KMC ilivyofika saa 9:30 uwanja ulifurika, tiketi zikawa hakuna, na wewe ulikuwa shahidi, mashabiki wanalalamika.
Kabisa.
Klabu ya Yanga Afrika imeazimia mpaka sasa hivi ukiangalia katika matawi, makundi, magrupu yaliyojitokeza kuweka msafara kuelekea Meja Isamuhyo, mpaka sasa hivi zimefika gari 70.
Mpaka hivi sasa.
Mpaka hivi sasa zimefika gari 70, ambazo hizo gari 70 kesho majira ya saa 5 asubuhi zitaanza msafara wa kuelekea Meja Isamuhyo. Kesho tunataka tuisimamishe Dar es Salaam. Yaani yule aloimba Dar es Salaam stand up. Yaani kesho tunaisimamisha Dar es Salaam. Kwa sababu kwa nini mechi imekuwa kubwa? Mechi imekuwa kubwa, kesho kombe litatembea na helikopta.
Helikopta.
Kwa shirikisho walivyosema kombe litatembea kwa helikopta. Kombe litakuwa linaenda Meja Isamuhyo, kombe litakuwa linakwenda KMC. Kwa sababu Simba wanaota kwenye ndoto mpaka sasa hivi, wanajua Yanga kesho anafanyaje? Anapoteza mechi. Sisi kesho tupo tayari kwenda kumzika mtu.
Mpo tayari?
Sisi kesho tupo tayari kumzika mtu au kumuua mtu Yanga achukue ubingwa. Nipo tayari hata mimi kufa Yanga achukue ubingwa, watu wafurahi.
Jamhuri inakusikia bwana. Haiwezi kukuacha.
Acha kwa hili tupo tayari hata kukamatwa shehe wangu. Kesho Yanga inataka kwenda kuweka historia ndani ya ardhi ya Tanzania. Haijawahi kuwekwa, na kama kuna mtu ana historia hiyo, sawa, mimi nitatembea uchi Dar es Salaam mzima na baba yangu Mlilo asinikamate.
Historia sisi tunaofanya hivyo, kwanza ndio mechi ya Dar es Salaam itaongozwa kwa msafara mkubwa hujawahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania kesho. Maana mpaka sasa hivi kuna Costa takriban 75 ambazo zitatoka Jangwani saa 10 kuelekea Meja ya Isamuhyo, ni msafara. Mbele akiwa ameongozwa, mbele akiwa tumeongozwa na gari ndogo yupo ndani msemaji wetu. Tunakwenda Meja ya Isamuhyo kwenda kuchukua kombe. Yaani wakitaka watatoa, hawataki watatoa. Historia tunaenda kuiweka sisi ndani ya ardhi ya Tanzania. Hajawahi kuchukua mtu baki tu baki mara 5. Si ushanielewa? Sisi tunaenda kuchukua kombe baki tu baki mara 5, alafu tumekutana na mnyama ndani ya ligi mara 8 hajatufunga. Si ushanielewa?
Unajivunia hilo
Hii ni historia. She wangu mimi na wewe tutakufa, historia hakuna mtu bado haijavunjwa. Mimi na wewe tutakufa, hii historia itakuwa bado haijavunjwa.
kwa unachokiona Nassoro?
Sio ninachokiona she wangu kuchukua ubingwa baki tu baki mara 5, unaenda kumfunga mpinzani baki tu baki mara 6, mara 2 anaenda kutoa suluhu. Hii ni historia kubwa sana ndani ya ardhi ya Tanzania. Mwaka 1962 Yanga ndio ilikuwa mara ya mwisho kuchukua baki tu baki mara 5 mfululizo. Hii historia. Sio hii ni historia mwaka 1962. Tukizungumzia sasa hivi maana yake miaka 60 na kitu ndio Yanga ilichukua baki tu baki mara 5, ila mnyama alikuwa akifungwa na yeye anashinda. Si ushaelewa sio? Tokea mwaka 62 mpaka leo tukizungumza takriban miaka 60 na kitu, Yanga anakuja kuivunja rekodi yake mwenyewe. Ila rekodi anaiweka na kachumbari juu. Yaani maana yake uwezi ukala pilau bila kachumbari, shehe wangu.
Pilau inaweza ikalika bila kachumbari.
Haiwezi kuwa tamu pilau bila kachumbari. Ndio maana yake ubingwa mara 5, sisi tunachukua ubingwa mara 5 kachumbari Simba mechi 8 hajatufunga. Wewe kamuulize shabiki wa Simba ukimuona mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga kwenye ligi lini? Akikugea jibu njoo nichape viboko 5.
Na ile Kibu Dennis mimi nimeikumbuka.
Mwaka gani? Mwaka gani? Unakumbuka? Yanga anachukua baki tu baki mara 5, Simba hajamfunga Yanga. Si ushaelewa? Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara, sawa, na CRDB alifungwa na Simba 2021. Piga hesabu 2021 mpaka leo miaka mingapi? Takriban miaka 5 Simba hajamfunga Yanga. Kwa hiyo shabiki wa Simba akikaa na wewe atakwambia naitaka Yanga, ila akiwa chooni anajisaidia hawezi kukuambia naitaka Yanga. Sisi kesho Meja Jenerali ya Isamuhyo. Ujue Meja Jenerali ya Isamuhyo zamani kilikuwa kiwanja kigumu sana kwa Yanga Afrika. Ila baada ya Simba kutupeleka kule, sisi tumepata dawa ya Meja ya Isamuhyo. Na ndio maana tunakwenda kwa wingi sana, tunajua tunaenda kuchukua pointi 3. She wangu, Yanga inaenda kutoa kila kitu ligi hii, labda shirikisho waamue wagawe usawa. Kwa sababu nikikwambia kila kitu mpaka sasa hivi bingwa mtarajiwa ni Yanga Afrika. Na ukiitafuta timu bora utaenda kuipata Yanga, kwa sababu Yanga ndio timu iliyoscore goli nyingi. Yanga ndio timu iliyofungwa goli chache. Hakuna mwingine. Ukienda kutafuta golikipa bora mpaka sasa hivi golikipa bora Diarra hana mpinzani. Clean sheet zake hakuna kipa yoyote anaweza kwenda kuzifika. Kwa maana tushapata nani? Kipa bora. MVP. Namba za Allan Okello zinaongea kwa MVP. Faisali asingepigwa kadi nyekundu, ningekwambia Faisali anastahili kuwa MVP wa ligi. Ila duniani hakuna MVP aliyopewa na kadi nyekundu. Kwa maana Faisali ana kadi nyekundu kwenye ligi yetu, hawezi kupewa MVP, labda wampe mahaba. Kama wanaenda kumnyima Allan Okello, basi namba zinamruhusu za MVP. Kuna mtu mmoja pale Yanga aongelewi, mzee wa kazi chafu, aongelewi. Yaani kwa mfano pale zamani Barcelona ilivyokuwa Barcelona, ilikuwa inaongelewa Messi, Xavi, Iniesta. Kuna mtu alikuwa anafanya kazi kubwa sana, aongelewi pale, Busquets. Sasa Yanga Busquets nani? Sasa hivi utasikia watu wanamuongelea Allan Okello, wanamuongelea Pacome, wanamuongelea Djigui Diarra. Ila Busquets hawamtaji wa Yanga Afrika. Duke Abuya. Injini hiyo.
Mimi nilikuwa nafikiria kama Maxi Mpia Nzengeli.
Duke Abuya injini haizungumzwi. Huo ndio mgongo mkuu wa Yanga Afrika kwa sasa. Mwaka jana sisi tunachukua ubingwa, Duke Abuya alikuwa anacheza juu. Si ushaelewa?
Mwaka huu Khalid Aucho kaondoka, Duke Abuya anacheza sita. Au uoni ndugu yangu? Hivyo kuna mshabiki wa Yanga anamzungumzia Duke Abuya? Ukipita mitaani unasikia Duke Abuya anazungumziwa? Hazungumziwi. Ndio kama Barcelona ilikuwa anaimbwa Messi, sawa, anaimbwa Iniesta, anaimbwa Xavi. Ila Busquets alikuwa azungumziwi, mwenye kazi kubwa. Mimi namzungumzia Duke Abuya, anafanya kazi kubwa sana. Bulldozer baba alichoki. Hakuna mechi ya Yanga amekosa yule mwamba. Alafu ndo mchezaji peke yake mpaka leo hajatumikia adhabu ya kadi. Anacheza namba 6. Nitafutie namba 6 gani asiotumikia adhabu ya kadi zidi yake Duke Abuya. Hii wachambuzi wa Tanzania hawezi kukugea madini haya shehe wangu. Kwa sababu wanachambua kwa mahaba. Hakuna mwandishi yoyote au mchambuzi yoyote anamzungumzia Duke Abuya.
Ulikuwa unazungumzia red card.
Ha? Hadi kadi za njano hapa ukisema ukizungumzia Duke Abuya lazima utamtaja Kamiko. Sawa, namba 6. Lazima utamtaja Kagoma. Ndio namba 6 au sio namba 6? Utamtaja Khalid Aucho. Ndio namba 6. Hawa wote wametumikia adhabu hawa. Kasoro Duke Abuya peke yake hajatumikia adhabu. Kagoma alikuwa na kadi 3 akapumzika mechi moja. Akamiko alipigwa umeme kama unakumbuka. Khalid Aucho akapigwa umeme mara 2. Ukimzungumzia namba 6 Duke Abuya hajapigwa kadi yoyote. Hilo wachambuzi wa Tanzania kwa sababu hawezi kuongea bila posho, huwezi kusikia wanamzungumzia huyo mtu. Yaani katika wachezaji wana uhakika kubaki Yanga 100% Duke Abuya.
Karata yako umeipeleka kwa Duke.
Ya she wangu mimi hapa kila mchezaji ataocheza vizuri nitamzungumzia ndani ya Yanga Afrika. Leo nimeamua kumzungumzia Duke Abuya, namba zake ndio mchezaji aliocheza dakika nyingi kuliko mchezaji yote ndani ya Yanga Afrika. Duke Abuya. Sio leo tukisema MVP, sasa tunarudi sehemu MVP. Faisal Toto Salum. Faisal Toto Salum amescore goli 15. Si ushaelewa? Ametoa assist nadhani 9. 9 7.
Ana assist 8.
Ana assist 8. Sasa ukiangalia assist 8, goli 15, atakuwa ameshiriki katika goli 23 za Azam. Si ushaelewa? Alisui kabisa kupewa MVP. Hila ana kadi nyekundu.
Lakini tushamshuhudia Maradona alipewa kadi nyekundu kwenye michuano ya kombe la dunia, ila bado akawa mchezaji bora wa mashindano.
Kombe la dunia. Lile kombe la dunia, hii ligi tunazungumzia. Nitajie ligi ambaye mchezaji mwenye kadi nyekundu sawa amepewa mchezaji bora. Kombe la dunia ni swala la kawaida. Kombe la dunia sio Maradona peke yake, hata Zidane alipewa mchezaji bora huku ana kadi nyekundu. Si ushaelewa? Ila ligi yoyote duniani, ligi yaani nchi ina ligi yake, hakuna MVP alienda kupewa na kadi nyekundu. Mkinitajia nitatembea uchi Dar es Salaam. Mimi na search. Sio kama naongea. Tunakuja sasa kwa nani? Alani Okello Star Boy. Faisal anaweza kuzidiwa na Alani Okello kwa sababu Faisal kaanza ligi. Sawa? Alani Okello kaja katikati ya ligi. Ana goli 14, ana assist 7.
Lakini hapo hatutamzungumzia Alani Okello peke yake, hata Mosi pia kutokea pale Singida Black Stars.
Mosi huwezi ukamtaja hapa hana assist hata moja.
Naye
Amescore tu goli 14. Kwa hiyo maana yake amechangia Singida kushinda katika goli 14. Tukimzungumzia Alani Okello goli 14 assist 7. Ameshiriki katika goli 22. Sawa, Faisal Toto Salum amempita Alani Okello goli moja kushiriki kwenye timu yake. Hapo Faisal Salum kaanza ligi. Alani Okello kaja katikati ya ligi. Kwa hiyo huyu anastahili. Chama kwa nini anastahili? Chama anastahili kwa sababu Chama mchezaji wa wachambuzi. Sio mchezaji wa mpira au watu waende kumchambua mpira. Namba za Chama hazisomi kuwa MVP. Hazisomi kwa sababu Chama ndani ya Simba amescore goli 6. Sawa? Mpaka sasa hivi Chama kascore goli ngapi? Goli 6. 2 kama nazo kutoka Singida. Yaani kama na goli 2 kutoka Singida kaja Simba. Kaongeza 4 ana goli 6. Ameassist 8. Kwa hiyo ameshiriki katika goli ngapi? 14. Sawa. Sasa huyu tunaendaje kumuingiza kwenye MVP? Kaanza ligi ana goli 14 na kaama. Assist zingine kama nazo Singida kuja huku, zingine kama nazo huku kuja huku. Alani Okello ndo mpaka sasa hivi namba zake zinasoma kwa MVP wa Tanzania. Na nadhani Light kama Allan Okello angeanza ligi ningekuwa na 99% anaenda kuvunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima, kwa sababu Machinga Daima amestaafu mpaka sasa hivi unafika mwaka wa 20. Hakuna mtu aliyovunja rekodi yake. Alifunga goli 26, hakuna penati hata moja. Mwamba huyo tena kapita ndani ya Yanga Afrika. Mwamba huyo kapita ndani ya Yanga Afrika. Ameshinda goli 26, hakuna goli la penati. Ila Allan Okello angeanza ligi nilikuwa na 99% anaenda kuvunja rekodi.
Wengine wanamtazama Djigui Diarra, pengine akawa most valuable player, yani MVP.
MVP hata Djigui Diarra inasoma namba zake. Djigui Diarra inasoma MVP namba yake inasoma. Kwa sababu Djigui Diarra mpaka sasa hivi hakuna kipa anamuongoza kwa clean sheet. Ndio yeye. Halafu pili, kwa solo mwaka jana tu hajatoa zawadi. Djigui Diarra toka afike ndani ya ligi hii. Sawa, kipa bora akakosa msimu mmoja. Sushelo, misimu yote akachukua. Kwa hiyo Djigui Diarra anakuja kuonesha kabisa kuwa mwalimu wa makocha hapa ndani ya ligi ya Tanzania. Kwa sababu kama uliangalia hata mechi ya Meja ya Isamuhyo kati ya Yanga sawa na Simba, mechi baada ya kuisha kipa Simba alimfuata Djigui Diarra anamuuliza nimepatia nimekosea. Kusudi alienda kuchukua elimu. Ingawa hapa mashabiki wa Simba watakasirika, lakini wakairudie ile mechi. Mechi baada ya kuisha kipa wa Simba alimkimbilia Djigui Diarra. Kwa nini? Anajua kabisa anaenda kwa mwalimu wa makipa. Hakuna kipa yoyote ndani ya ligi ya Tanzania unaweza kumfananisha Djigui Diarra, utakuwa una unajisi mpira. Sio, yaani ukimfananisha kipa yoyote na Djigui Diarra utakuwa una unajisi mpira. Sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika, kesho majira saa 5, maana mida kama hii tutazungumza zile gari 75 zilizoanza kutoka makao makuu ya Yanga Afrika kuelekea Meja ya Isamuhyo. Kesho tutakuwa barabara lazima zitafungwa kwa muda, Yanga inavyokwenda na Yanga inavyorudi, kwa sababu kama umemsikia msemaji bora ndani ya ardhi ya Tanzania lazima utamtaja Ali Shabani Kamwe. Yaani ukisema msemaji bora ndani ya ardhi ya Tanzania lazima utamtaja Ali Kamwe. Msemaji aliyovaa medani nyingi ndani ya ardhi ya Tanzania tokea hii nchi iumbwe utamtaja Ali Kamwe tu. Hakuna mtu mwingine yoyote aliyovaa medani nyingi zaidi ya Ali Kamwe. Hakuna. Kuna wengine tu wataongea shombo, wataongea nini, watakashifu, lakini Ali ndio msemaji peke yake mwenye medani nyingi. Ila Tanzania kuna kitu kimoja. Tanzania ukiwa hai hawakusifii. Ila ukishakufa ndio utasikia sifa zako. Ndio shida wa Tanzania. Yaani ukiwa hai wa Tanzania hawakusifii. Ila ukishakufa utasikia da yule bwana alikuwa bora sana. Ndio hali. Hakuna una kumsababisha. Msemaji aliyofeli ndani ya maisha tokea ligi kuu ya Tanzania ianze ni Ahmed Ally.
Kafeli kivipi?
Nikikwambia msemaji aliyofeli ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara tokea ianze mpaka leo, Ahmed Ally kwa namba. Ndio msemaji peke yake hajavaa medani ya ligi. Kakaa kwenye klabu huu mwaka wa 5 hajavaa medani. Hakuna msemaji huyo. Kwa hiyo maana yake sisi watoto wa mjini tutasema yule sio msemaji, muimba taarabu. Si ushaelewa? Kwa sababu haiwezekani msemaji unakaa kwenye klabu miaka 5 unashindwa kuvaa medani ya ligi.
Nasoro, yani unamfananisha Ahmed Ally na msemaji wa KMC Chukuchuku.
Yaani tena afadhali Chukuchuku, sawa. Mimi Ahmed Ally namfananisha sawa sawa, yani anabidi Ahmed Ally awe shoga yake msemaji wa TRA.
Christina Mwagala.
Christina Mwagala na Ahmed Ally hawajakosana kitu. Christina hana medani, Ahmed Ally hana medani. Hawa ndo wanaweza kukaa meza moja kuongea. Ahmed Ally hivyo, kwa mfano Ahmed Ally anaweza kumpa ushauri Ally Kamwe, anampa ushauri gani? Sababu hajawahi kuvaa medani. Ila Ally Kamwe anaweza kumpa ushauri Ahmed Ally, wewe kijana fanya hivi hivi utavaa medani. Si ushauri. Kwa hiyo sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika, kesho ndo siku yetu. Piga jinzi yako, piga alama yako kali, chukua jezi ya Yanga juu, vaa kichwani, tukutane Meja ya Isamuhyo.
Ya Rabbi, ya Rabbi, dua zinapigwa kwa upande wa pili, pengine zikasikilizwa.
Ujue mpaka sasa hivi dua yangu peke yangu mimi ndio inakubalika. Umesikia? Dua yangu peke yangu mimi ndio inakubalika mpaka sasa hivi.
Sawa, dua za Simba hazikubaliki. Mimi nilikwambia, mimi naomba Simba washinde mechi zao zote na Yanga washinde mechi zao zote. Tuhesabiane mwishoni. She wangu, ndo dua za Simba Mungu hawezi kuzikubali. Wewe uwezi leo kaomba dua wewe ushinde. Uombe dua tena mwenzako afungwe, wewe Mungu wako wewe peke yako. Kwa hiyo wao walihamia Azam. Kwanza walihamia Azam. Azam kafa, wametoka wakahamia TRA. Wakahamia kwa Chabwedo. Chabwedo mimi nilizungumza kwenu nyinyi. Chabwedo yani sawa sawa na solar power. Yaani inawaka usiku mchana iwaki solar power, mchana jua liwake. Sawa, chaji ingie, ndio sawa sawa na Chabwedo. Ndio kitu Chabwedo wanaenda kukutana. Mkongomani Chabwedo kapotea. Kwa hiyo sisi tunawaambia Simba wahamie kwa JKT Tanzania, ila haitosaidia kitu. Hatua hizi Yanga wanakuwaga wabaya sana. Hatua hizi Yanga waelewagi cha jini hata shetani.
Kesho utavaa miwani?
Kesho anavaa miwani Alani Okello. Kesho Alani Okello day. Kesho Alani Okello day. Tunaondoka na mendo wa maana hapo ukivaa miwani unakaa hivi. Si ndio akifungaga anavokaa. Kesho mawani. Wewe mwana Yanga kama unakuja uwanjani hakikisha umepiga mawani. Utachagua wewe ya kuonekana au tinted. Ila kesho mwendo wa mawani.
Kwa kama mnachomelea hivi.
Hata kama tukichomelea poa tu. Na kule sijua kali. Kwa hiyo ukipiga mawani unaona mechi fresh kabisa.
Shukrani sana.
Asante.